Kuna mtu ananielewa eh? Kwani juu yetu sisi unajua nguvu ya Mungu ina uwezo wa kuongezeka na ina uwezo wa kupungua.
Amen.
Ngoja niongee hiki kitu. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kuongezeka sana na ina uwezo wa kupungua, ama na ina uwezo wa kuisha kabisa.
Amen.
Jesus.
Kuna mtu anasema baba, ina maana wanaojichubua watapata kansa. Jiandaeni kupata kansa ya ngozi. Na kwa bahati mbaya ukiwa hujazaa, labda ujifungue kwa operation, haufaagi kushonwa. Kwa hiyo kubali tu kuyavunja mapenzi yako, urudi kwenye uweusi.
Amen.
Ili tujue kwamba ulikuwaga mweusi.
Oh yes.
Jaribu kwa sababu babako mweusi, mama yako mweusi, alafu wewe mweupe umetoka wapi?
Hiyo nayo inashangaza.
Kwa sababu nilikuwa nasikia mtu anaye, yani mimi sipati kansa kwa jina, unapata kansa.
Jesus.
Kujichubua sio dhambi, ila matokeo ya kujichubua ndio inakuwa dhambi.
Amen.
Kupaka kucha rangi sio dhambi, kwa sababu kuna mtu ameweka katani kwenye kichwa chake.
Amen.
Na nikakwambia uongezee wigi kwenye nywele. Ina maana Mungu hakujua hizo nywele. Yaani wewe una maana Mungu hakujua kwamba saizi ya nywele zako mpaka unaongezea. Dhambi sio dhambi.
Dhambi.
Sio dhambi. Ila matokeo na nia ya kufanya hivi ni dhambi. Okay.
Go deeper.
Wangapi wanasema wadada kuvaa suruali ni dhambi? Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono juu. Wangapi hawajui niwaambie? Angalia sasa. Wangapi hawajui niwaambie?
Amen.
Wangapi wanasema kuvaa kimini ni dhambi, kuvaa suruali ni dhambi? Kuvaa kimini ni dhambi kwako kwa sababu unategemea umevaa wapi.
Yes.
Kimini sio cha kuvalia kanisani.
Amen.
Kwa wengine sio dhambi, kwa wengine ni biashara.
Amen.
Kuvaa suruali ni sio dhambi, imeandikwa wapi? Mwanaume asivae mavazi ya mpasa mwanamke. Yele, unajua maana yake? Unajua watu wanatafsiri Biblia physical. Yaani kwa hiyo Mungu yuko kimuni anakuja kuangalia nguo. Anakuja kuangalia nguo, mwanaume asivae, mwanamke asivae mavazi ya mpasa mwanaume. Unajua maana yake? Nini maana ya mavazi spiritual? Nini maana ya mavazi kiroho? Kwa sababu Biblia ni neno la Mungu. Biblia Torati asili yake ni ya rohoni. Ehe, ulishawahi kuziona nguo za kiroho? Evangelist Mwinjilisti Thomas sema baba anawafundisha nini?
Help us, Papa. Go deeper.
Mtu anatakiwa muache aje kanisani. Kinachombadilisha mtu sio maneno yako, kinachombadilisha mtu ni neno la Mungu.
Yes.
Oh yes, true.